Mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa kitunguu maji, na imani kitunguu maji kila mtu anakifahamu, ndiyo tunachokitumia kama kiungo katika mboga. Lakini watu huwa tunalijua hilo tu kwamba tunatumia kama kiungo katika mboga, lakini kitunguu maji hiko kina faida zake tele kiafya, kina faida zake tele kitiba. Tupate faida takribani 22 za kitunguu maji, maana faida zake zipo nyingi sana, lakini mimi nitaleta faida zile za umuhimu zaidi kama 22 za kitunguu maji ambazo watu waliwahi kuleta mrejesho. Tunaanza zile faida za manamana na kushuka chini. Na faida namba 1, kitunguu maji ni tiba ya kupunguza mafuta mwilini. Naam, tiba ya kupunguza mafuta mwilini, vitambi. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, inabidi utengeneze juisi ya kitunguu maji. Ukishatengeneza juisi hiyo ya kitunguu maji, kisha utaichemsha. Ukishaichemsha ikiiva, basi utatumia kikombe kimoja kwa siku kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, kwa hiyo usidharau, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Na faida namba 2 ya kitunguu maji ni dawa mujarabu ya kuongeza nguvu za kiume kwa haraka zaidi. Na hapa inategemea kwamba tatizo lako lina muda gani. Kama tatizo lako ni changa, basi unaweza ukatumia ndani ya siku 3, siku 7, mambo yakawa mazuri zaidi, kwani dawa hii inakuwa ilembeshi. Ila kwa hiyo tatizo lako la muda mrefu inabidi ustahamili, unaweza ukatumia siku 10, 14, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea na mwili wako ulivyo. Kama tatizo ni sugu, basi kidogo inakuwa inachukua muda, lakini wengine wanatumia ndani ya siku 3, mambo mazuri, ndio kama hivyo. Naam, hii haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani, tatizo bado lipo, labda tatizo hilo liwe linahusiana na ushirikina, lakini kama tatizo la kawaida tu ambalo linahusiana na nyeto na vyakula vya kisasa, basi tumia hii, mambo yatakuwa mazuri na utaleta mrejesho wa 100%, kwani katika kipengele hiki wapo watu ambayo walioleta mrejesho zaidi. Hapa cha kufanya, unatakiwa utengeneze juisi ya kitunguu maji ambaye ifike ujazo wa chupa ya lita 1. Baada ya hapo utatafuta asali, vilevile asali ifanane na ile wingi wa ile juisi ulioitengeneza. Baada ya hapo utachemsha pamoja, utachemshia pamoja. Ikishaiva basi utatumia kunywa ujazo wa glasi 1 asubuhi na jioni kwa muda wa siku kama nilivyoelezea hapo, inategemea na tatizo, lakini wengine siku 3, siku 7, 10, mambo yatakuwa mazuri zaidi na utaleta mrejesho zaidi, kwani wapo watu ambaye ishawasaidia sana dawa hii. Na faida nyingine ya kitunguu maji kiafya au kitiba ni inatibu pumu kwa wale wenye tatizo la pumu. Hii huwa hailembeshi. Hii inakuwa hailembeshi. Cha kufanya wewe unatakiwa utengeneze juisi ya kitunguu maji. Ukishaitengeneza juisi yake, alafu vile vile juisi hiyo mfano utaikadiria, mfano ujazo wa chupa lita 1. Ukishaikadiria ujazo wa chupa lita 1, unatafuta asali ambayo kiwango chake ifanane Na hiyo juisi ulioitengeneza utachanganya, utachemshia pamoja. Kwa hiyo utatumia kunywa ujazo wa kikombe au cha glasi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na matatizo hilo litaondoka. Naam. Pia kitunguu maji hiko kina uwezo wa kutibu maradhi kama tezi dume, na imani ugonjwa wa tezi dume huwa unafahamika, watu huwa wanauelewa kwamba ugonjwa wa tezi dume ni ugonjwa gani. Basi pia vile vile kitunguu hiko kina uwezo wa kutibu ugonjwa huo wa tezi dume. Cha kufanya hapa, unaweza ukakitumia kitunguu kama kitunguu, mfano kile kitunguu unakuwa unakichoma, ukisha kichoma unakuwa unatumia kutafuna. Unaweza ukafanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mambo yakawa mazuri zaidi. Unaweza ukatumia hivyo pia. Naam. Faida nyingine ya kitunguu maji, hutibu matatizo ya macho. Kwa wale wenye matatizo ya macho, macho kuuma, macho kutoona vizuri, macho ukungu na kadhalika. Kwa wale wenye matatizo hayo, basi cha kufanya wanatakiwa utuwe unatumia kunywa juisi ya kitunguu maji, au tumia kutafuna kitunguu chake. Kama utakichoma, tumia kutafuna asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Au upate kama juisi yake, basi upate juisi yake unatumia. Kwa hiyo utaangalia we mwenyewe, lakini njia zote ni sahihi kabisa. Na pia kitunguu maji hiko kina maajabu, kina faida ya kuondoa gesi tumboni. Kwa tatizo la gesi basi unaondoa kwa haraka zaidi. Endapo utakichoma, utatafuna, basi kwa haraka zaidi gesi itaondoka. Na kwa wale wenye matatizo ya kutopata choo, wengine wana matatizo hayo ya kutopata choo, basi cha kufanya unatakiwa utengeneze juisi hiyo ya kitunguu maji. Ukishaitengeneza juisi hiyo ya kitunguu maji, alafu utaichemsha, utatumia kunywa ujazo wa glasi moja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, na mambo yatakuwa mazuri. Lakini dawa hii pale unapoitumia na pale pale mambo yanakuwa fresh. Yaani ukiitumia mfano sasa hivi, basi utakuta unakaa dakika kama 10 15 mambo yanakuwa mazuri na choo unakuwa unapata. Mara nyingi dawa hii ya kitunguu maji, lakini watu watadharau kutokana na kiona kila siku magengeni humo, lakini usidharau. Kama na matatizo kati haya niliyoyaelezea na nitayoyaelezea, basi tumia, mambo yatakuwa mazuri. Na pia utibu mafua kwa haraka zaidi. Unaweza hapo ukakitumia kukichoma tu kitunguu hiko. Ukishakichoma utatumia kutafuna na mafua atakata. Na pia utibu kikohozi, katika upande wa kikohozi pia unaweza ukatumia hivyo hivyo. Lakini hata wale wanaotengeneza juisi yake inakuwa sio mbaya, kama unapata na kunywa ni mambo mazuri pia. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kwamba njia ipi uitumie, lakini mimi naona njia zote ni mzuri zaidi. Pia vile vile utibu chango la uzazi. Kwa wale kina mama wenye chango la uzazi ambayo inasababisha mwanamke kutokushika ujauzito. Ni chango la uzazi. Kwa hiyo wenye tatizo la chango la uzazi, basi wanabidi watengeneze juisi ya kitunguu maji. Ukishaitengeneza juisi hiyo ichemshe, ukishaichemsha ikichemka, basi cha kufanya unatakiwa, ikishachemka unatakiwa unywe ujazo wa glasi moja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7.
Ndio kama hivyo, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Chango hilo la uzazi litaondoka na ujauzito utashika, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, kuna wengine wanasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, utakuta wanahangaika sehemu kibao, lakini tatizo bado lipo. Kwanza unabidi ufahamu matatizo ya sasa hivi mengine yanakuwa ya kutengenezwa, kwa sababu unaweza ukaona tatizo kama la vidonda vya tumbo na ukaenda ukapiga ultrasound na vikaonekana kweli vidonda vya tumbo, lakini inakuwa vidonda vya tumbo ni vya mchezo mchezo tu. Utakuta unaambiwa na vidonda vya tumbo, lakini kila kitu unakula, na vidonda vya tumbo vina miaka hata 6. Kila ukienda unaambiwa na vidonda vya tumbo, lakini pilipili unakula, vile vyote ambavyo vinavyotakiwa mtu mwenye vidonda vya tumbo asile, wewe unakula fresh. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni vya kutengenezwa tengenezwa, lakini kama inakuwa ni vidonda vya tumbo tu vya kawaida, basi panapo majaliwa tengeneza juisi yake hiyo, tumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hapa unaweza ukaandaa juisi hiyo lita 1 ukachanganya na asali yenye kiwango sawa, alafu ukatumia kunywa. Na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu mambo yakawa mazuri zaidi. Na pia juisi hiyo ya kitunguu maji au kitunguu maji hiko kikitafuna hutibu matatizo ya masikio, masikio kuuma na kadhalika, huondoa hali hiyo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe kwamba uitumie njia gani kati ya njia hizo mbili, kati ya kukichoma kitunguu au kutumia juisi yake. Na pia vile vile juisi hiyo inakuwa inasaidia kuongeza kinga ya mwili, na utatumia tu kunywa juisi yake, au kama utakichoma kitunguu ukitafuna, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na pia kitunguu maji hiko kina uwezo, kina faida ya kutibu upele. Hapa katika kutibu upele, hapa cha kufanya, kwa sababu vitunguu vyenyewe vinauzwa sio bei kali. Hapo unaweza kwanza ukatengeneza juisi yake au ukakichoma kitunguu hiko, na pia kitunguu hicho kingine utakiponda kinuni kikiwa kibichi. Ukishakiponda utatafuta na mafuta ya nazi, utachanganya, kisha utatumia kupakaa sehemu zenye upele, pia mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo utafanya njia zote, hii unakunywa, hii unapaka kwenye upele, lakini hata kama utapakaa tu kwenye upele inakuwa sio mbaya na mambo yanakuwa mazuri. Pia utibu mba, katika mba naye vile vile ndio hapo inafanana na upele, tutafanya hivyo hivyo. Pia vile vile utibu pressure, wenye matatizo ya pressure, basi kitunguu hiko kina uwezo wa kushusha pressure ya kupanda kwa haraka zaidi. Juisi yake ya kitunguu maji utakitumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, na mambo yatakuwa mazuri. Pressure hiyo itashuka na itakaa katika kiwango sahihi. Na pia vile vile kitunguu maji hiko kina uwezo au kina faida ya kutibu matatizo ya figo. Na matatizo ya figo, basi kitunguu hiko kina uwezo wa kurekebisha au ya kutibu tatizo hilo kwa haraka zaidi. Utumiaji ni huo huo tu kama nilivyoeleza, sihitaji kurudia tena nisije nikawachosha. Na pia kitunguu maji hiko hutibu tatizo kama la kansa. Kwa wale wenye matatizo ya kansa, basi kitunguu maji hiko juisi yake hiyo ina uwezo huo wa kutibu, au unaweza ukakitafuna kitunguu chake hiko kwa kukichoma. Pia vile vile ina uwezo wa kutibu hayo maradhi ya kansa. Na kuna wengine utakuta na kansa mwingine katika titi mpa kidonda, basi cha kufanya kitunguu hiko kingine utakitwanga, utachanganya na mafuta tu ya nazi, utatumia kupaka sehemu hiyo chenye kidonda hiko cha kansa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kidonda kitapona. Ya usidharau kutokana unatumia kila siku kupikia kwenye mboga, Basi ukakichukulia sio kweli. Naam, pia faida nyingine hutibu matatizo ya moyo. Kwa wale wenye matatizo ya moyo, basi hii ina uwezo wa kutibu matatizo hayo na mambo yakawa mazuri. Na pia faida nyingine hutia nguvu kwenye mishipa, na ndo utumiaji ni huo huo tu kama nilivyoelezea, sitaki nicheleweshe hapo. Pia hurekebisha hedhi. Kuna wengine wa hedhi zao zinakuwa zieleweki, zinakuwa zinakuja muda wowote inayojisikia kuja, hivyo kama hivyo. Kwa hiyo hii inakuwa inarekebisha hedhi, na pia wale wasiokupata hedhi kabisa.